Kuna profesa anaitwa Gary, ni profesa wa philosophy, anafundisha chuo kikuu. Na anapenda kufundisha kuhusu masuala ya personas au personalities tofauti tofauti ambazo mtu anazo, lakini pia namna gani mtu anaweza akaigiza personality fulani na mwisho siku akajikuta hiyo personality imekuwa ndio reality yake, ndio anaishi huo uhalisia wakati ulikuwa mwanzoni ni kama vile tu ana act maybe kama yeye mbabe au yuko soft au yuko romantic, lakini mwisho siku anajikuta ndio unakuwa kama uhalisia wake na vitu kama hivyo. Katika muda wake wa ziada part time alikuwa anafanya kazi kulisaidia jeshi la polisi la huo mji, na alikuwa yeye ni kama researcher, anatafuta taarifa ambazo anaambiwa fuatilia kuhusu mtu fulani, kwa yeye pia anafuatilia na vitu kama hivyo, anawapa zile data wao wanazitumia kwenda kwenye field kuwakamata wahalifu na vitu kama hivyo. So kuna muda ulifika, mmoja wa askari ambao walitakiwa wafuatiliaji kwenye field alikuwa suspended kwa makosa yake fulani fulani. Kwa ikakosekana mtu wa kwenda kwa nafasi yake. Kwa akabidi achaguliwe jamaa yeye ambaye Gary, ambaye ndio profesa, ambaye ni mtu mwenye aibu, ambaye kama unavyojua mtu fulani wa kujificha ficha peke yake. So akalazimishwa kwenda kwenye field, na anachotakiwa kukifanya ni kuplay part ya kama vile yeye ni hitman. Hitman ni wale watu ambao wanatumiwa kuua watu wengine. Kwa mfano unataka kumuua mtu fulani, unamtafuta hitman, unampa mkwanja, yeye ndo anaenda kumaliza huyo mtu. Kwa kama kuna issue za mirathi au umemchoka mkeo, bosi wako anakuzingua, unaona kaa vipi bwana aondoke tu. So unamtafuta huyo mwana, unampa mkwanja, yeye anaenda anamuua. So Gary inabidi act as a hitman, na hii ndo kazi yake. Kwa hiyo sasa Gary akana inabidi afanye hivyo. Kwa misha yake ya kwanza akaenda kaonana na jamaa kwenye restaurant fulani, akaplay as a tough guy, kama vile anajua kweli kuua, kama vile ashai kuua na nini, akajiita Ron. Na kukaa kuna uhalisia au personality ya mtu anaitwa Ron, ambao sasa ndio ambayo ina play part kubwa sana kwenye hii kwenye hiki kisa. So after that Ron anaendelea kufanya kazi moja baada ya nyingine, maana alifanya vizuri sana, polisi wenzake wakapenda na watu, na wakawa wanakamata watu wahalifu wengi sana ambao walikuwa wanataka kufanya mauaji kwa watu wengine. So anakwenda vizuri, anakwenda vizuri, lakini mwisho wa siku yale mambo ya ngoswe, penzi kitovu cha uzembe, yanakuja kutokea. Maana anakutana na mdada anaitwa Madison. Madison amechoka kuonewa na mumewe. Mumewe ni mkali, hampi uhuru anaotaka, so anashindwa kufanya kazi, anashindwa kuendelea kama mwanamke. So mwisho siku anaona ni bora muue mumewe ili maisha yake yawe huru. Lakini Gary wakati anaongea naye sasa, akiwa kama Ron, kama muuaji sasa, akamwambia kwa nini tusichukue hichi kiasi cha pesa unachotaka kunipa ukaondoka ukakimbia ukaenda kuishi maisha unayotaka wewe kuishi, maisha ya uhuru sehemu tofauti kabisa, ukafanya biashara au chochote unachotaka kukifanya. Kwa hiyo ni ushauri mzuri ambao mwisho siku Madison aliuchukua na kaenda kufanyia kazi. Wakabadilishana namba pale, yeye akaenda kufanyia kazi. Baada ya muda Gary aliendelea kufanya kazi vizuri, akaendelea kuwa mtu mzuri sana na jeshi la polisi linamsifia na vitu kama hivyo. Yule mdada alikuja kumtafuta, akamwambia tuonane mahali, na kweli alipoonana alimkuta iko tofauti kabisa, sio mtu mwenye huzuni tena, mtu mwenye furaha, vitu vyake vinaenda vizuri na vitu kama hivyo. So ukaribu wao ukaanza kwenda kuongezeka, wakakutana zaidi na zaidi, na mwisho siku Gary akajikuta na fall in love na Madison, mahaba kweli kweli mazito, na mwisho siku hicho ndio ambacho sasa kinakuja kusababisha matatizo mengi, kwa sababu waliwekeana kama terms kwamba moja ya vitu unatakiwa ufanye usikutane kwenye public place, lakini kuna time wanakutana kwenye public place ambayo ilikuwa ni club, na wakati wanatoka hapo club wakakutana na mume wa aliyekuwa mume Madison na vitu kama hivyo. Kwa utata hapa na pale, lakini mwisho siku ni one of the very good movie ambazo binafsi ningependa kurecommend. Inaitwa Hitman ya mwaka 2023, imechezwa na Glen Powell. Itafute uiangalie, it's a very good movie. Ujue mwisho siku iliishaje huko mbele. Nimemwona Glen Powell akicheza uhalisia tofauti tofauti sana kwenye hii movie, na kila uhalisia amekuwa akiufanyia kazi vizuri. Moja ya kitu ambacho sijakielewa hasa ni mwishoni jinsi inavyoisha, ukiachana kumuua yule askari ambaye alikuwa ashamshtukia Gary, jinsi gani ambavyo ana ukaribu na yule msichana kusababisha wafuma mahali fulani. Ukiachana walimuua, issue ni baada ya kumuua ikawaje, walimpeleka wapi, au baada ya kumuua what happened. Sidhani kama wale polisi waliacha tu ile issue ikaenda hivi hivi na vitu kama hivyo. Lakini pia mwishoni kabisa pia tunaonyeshwa like wamekuwa familia nao wana mtoto, kwamba Gary amemuoa Madison nao wana mtoto, wana familia. I'm like, yo, how? Kitu kingine ambacho sijakipenda ni wale mapolisi. I know it's supposed to be a comedy, ndio maana pia labda wamewekwa watu kama wale, lakini hawakuonekana kama ni mapolisi kweli. Yani walikuwa tu ni watu fulani kama vile wameokotwa tu wamewekwa hapo, low budget cast na vitu kama hivyo.
Lakini apart from that, nimependa zile conversation ambazo Ron alikuwa anazifanya na kila mteja wake, kila mtu alikuwa anataka kumhire yeye kama hitman. Nimezipenda zile conversation kiukweli. Alivaa husika na akaonyesha kweli like wow, this is the guy ambaye anaenda kunitatua matatizo yangu yote kwa kumuua huyu mtu anaweza kumuua. And vitu vingine I like it. I like it. Comedy ya humu ndani nimependa, nimecheka sana. Na zile kama sexual au romantic scenes, I say usiangalie na watoto hii movie. Hasa ikifika baada ya, hasa pale mapenzi ya Madison na Gary yanapoanza. I don't advise you. Mahaba yalikuwa ni hatari kweli kweli. So itafuta movie inaitwa Hitman, muicheki, alafu utaniambia umeionaje. Usiache kucomment, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii as Modern Flicks TZ. Thank you.